Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Jacob Chimeledya ametoa wito kwa wananchi na viongozi ngazi zote kutumia ujio wa mwaka mpya kwa kuunga mkono juhudi za serikali za ujenzi wa miundombinu kwa kuilinda iliyopo ili fedha zingine zielekezwe katika kuendeleza sekta ya miradi mingine ya jamii. Askofu Dr. Chimeledya ameyasema hayo katika mahubiri yake wakati wa ibada maalum ya kukaribisha mwaka mpya katika kanisa la Mtakatifu Marko la Pandambili, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma. Mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka Kongwa ana taarifa zaidi.
Kwa viongozi wote ngazi zote, kila mmoja achukue nafasi yake kuunga mkono.
Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania Dr. Jacob Chimeledya ametoa wito huo wakati akitoa mahubiri katika ibada maalum ya kukaribisha mwaka mpya wa 2017 katika kijiji cha Pandambili wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma, ibada ambayo imehudhuriwa na Spika wa Bunge Job Ndugai.
Karibu. Kumbe pesa hiyo ya kutengeneza mabarabara siku zote kumbe itatumika kwenda kusaidia huduma za afya, kwenda kwenye elimu, kwenda kwenye maji. Kuna watu hawajapata maji mpaka wakati miaka 50 na kitu ya uhuru, kuna watu hawajapata maji. Lakini tuwaombe viongozi wote wa serikali ngazi zote, moja, kutoa ushirikiano kwa viongozi wetu wa serikali na hasa Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, waunge mkono juhudi hizo zinazofanywa ili kuleta maendeleo ya watu mpaka yule wa kule chini.
Swala la hifadhi ya mazingira na upandaji wa miti nalo lilikuwa miongoni mwa nasaha zake.
Azimia kupanda miti nyumbani kwako, azimia kupanda miti, uoto ule ambao tumeupoteza, uoto ule, yani hakikisha mwaka 2017 na wewe unakuwa nyenzo ya kuleta mabadiliko endelevu katikati ya jamii unayoishi.
Akitoa salamu za mwaka mpya, Spika wa Bunge Job Ndugai amewasisitiza Watanzania kutilia mkazo swala la elimu kwa watoto.
Kwa hiyo tupeleke watoto shule, wale wa chekechea tupeleke, wa darasa la kwanza tupeleke, wale wa kidato cha kwanza tupeleke, na wengine wanakwenda vyuo na kadhalika. Tujitahidi kila mtoto apate elimu, tujitahidi sana. Hakuna kingine cha kumwachia mwanao isipokuwa elimu. Ashindwe mwenyewe, lakini wewe kama mzazi jitahidi kumwezesha kwa kadri utakavyoweza.
Nje ya kanisa, baadhi ya waumini walioshiriki ibada hiyo wakatoa maoni yao kuhusu swala zima la kulinda mazingira.
Ya Pandambili mpaka Mtanana kulikuwa na tembo, na hapo kwenye kituo cha lunch ya Kongwa kulikuwa na wanyama wengi, tembo, simba, swala na wanyama wengi wa aina mbalimbali walikuwepo hapo. Lakini sasa mbuga imeharibiwa na sasa kwa sasa hakuna wanyama hao na wanyama wameshatoweka.
Kulikuwa na mbuga, kulikuwa na misitu, lakini sasa hivi tumekuwa ni kame. Ninawaasa wenzangu tuwe mfano wa kutengeneza hata mazingira yetu.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Kongwa, Dodoma.